Hali
Lakini ungeonekana kwa kazini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawadi, hapa niko Malindi, mtaa wa Maweni, na nimefika hapa kwa ajili ya kuja kuleta amana ambayo imetoka kwa ndugu yetu Ummu Mas'ud kutoka maeneo ya Oman, na amana yenyewe ni shilingi 60,000. Amenitaka nizilete kwa madrasa ya Almadina katika mtaa huu wa Maweni. Tulitoa video hapo awali tukasema kwamba tunahitaji madeski katika madrasa hii ambayo kwamba ni mpya alhamdulillah, na gharama yake ni shilingi 80,000. Alhamdulillah, mama yetu huyu akatutumia shilingi 60,000, akasema shilingi 50,000 ni za madeski na shilingi 10,000 ni za misahafu. Kwa hivyo tumefurahi juu ya hili, na hapa niko na Sheikh Ahmed ambaye kwamba yeye ni msimamizi au ni mmoja katika wasimamizi wa madrasa hiyo. Kwa hivyo amana hiyo nitamkabidhi yeye, na hatutowahi kwenda mpaka kwa madrasa kwa sababu tuko na shughuli nyingi na tutaka tuzimalize leo, kesho tuwe tusharudi katika jiji la Mombasa, kwa sababu kuanzia jana tuko katika harakati au tuko safarini. Kwa hivyo hatutowahi, utatusamehe na utawaambia walimu kwa sikuweza kufika madrasa, na najua nikifika nitakuwa sitaki kuondoka kwa sababu ya mwamko wa wanafunzi. Kwa hivyo afadhali tu malizani hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan yuafi ni'mahu wa yuqafi mazida wa sallallahu ala sayyidina Muhammadan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna furaha tena kwa mara nyingine na nyingine na nyingine kwa ndugu yetu Al-Habib Abu Shuraim kwa harakati yake kubwa sana kwa usimamizi wa Markaz Madrasatul Madina, taasisi ambayo ni ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na tunamwambia mama huyu ambayo ni failatul khairi, ambao ametoa khairi yake hii kwa ajili ya watoto kupata ilmu, basi sisi tunasema wala indana ma yujazikum illa dua, maana hatuna kitu ambacho tutaweza kuwalipeni kwa hasanati hizi za khairi ila kumuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi awabarikie, Mwenyezi Mungu awanawarishie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki za halali kwa wingi, na Mwenyezi Mungu atujalie sote katika jambo hili tunalofanya, basi hasanati hizi tuende tukazione yaumul mahshar. Kwa machache sitozungumza mengi, tumefurahika sana kwa kupokea amana hii kutoka kwa ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu na hatua njema inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na kwa jumla mama yetu huyu Ummu Mas'ud alikuwa amenitumia shilingi 87,000, shilingi 60,000 akanitaka nizilete kwa Madrasatul Madina, na shilingi 27,000 zilizobakia akanitaka nizipeleke kwa mama yetu yule ambaye aliyeangukiwa na sakafu ya nyumba yake, ambaye pia tulimuangazia katika mtandao wetu. Kwa hivyo tunapenda tukwambie mama yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, na wote wale wanaoungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi, Mwenyezi Mungu awaingizie mema yenu katika mizani hasanatikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia na nikiwa shahidi wa haya ya muamala kama huu, transaction zilizofika, sisi twasema Mwenyezi Mungu awabarikie. Na Sheikh Abu Shuraim, tumeona imani yako tunapokukaribisha katika mambo ya kheri, huwa mwepesi wa kuja, na wenye kukuamiliana na wewe nao ni watu ambao kwamba ni wepesi. Allah abarikie. Lakini nimetukua nafasi hii kwa kuwa pesa zimepatikana, naona Sheikh Ahmad ualiki hafla sasa. Hebu tuambie kama kuna tarehe ya hafla, maana kusema tukizipata tutafanya hafla.
Shukran Alhabib Almufatish Alsaid Alhaidar. Kwa hakika katika kamati ya Madrasatul Madina tumepanga insha Allah biizzatillahi wa binurul wajhil karim tarehe 23 mwezi huu wa 8, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 4 kamili katika msikiti wetu wa Madina tutafanya hafla hapa nje kuanzia asubuhi, na baada ya salati dhuhri tutafuatana moja kwa moja mpaka kwenda kuifungua madrasa yetu rasmi, na baada hapo tutapata khidma ya wageni wetu, na hiyo ndio itakuwa hafla yetu imekamilika. Na tunawalika nyote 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 inshallah kuhudhuria kwenu ni kushajihisha dini ya Allah, na sisi tunaambia Allah ndio mwenye kuwafikia na kuwapa kila la khairi katika hatua zenu kuhudhuria jambo hili la khairi inshallah. Shukran wa barakallahu fik.
Mimi nitafurahi zaidi siku ya kuifungua hii madrasa, basi idadi ya pesa ile ambayo kwamba tulitaja ya madeski iwe imekamilika. Maanake tulisema tunahitaji shilingi 80,000, alhamdulillah mama yetu ametumia shilingi 50,000, bado shilingi 30,000. Ikifika siku ya hafla, mazungumzo yawe ni mengine, ni kuhusu masala ya ni namna gani tutaweza kupata pesa ya kulienua jengo juu. Isizungumziwe tena mambo ya madeski. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sasa sisi tuko mbioni, manake tuko kwenye mitihani ya madrasa endelea nini.
Mashaallah. Ndio ameniambia Jabir.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.